Hawezi kuolewa.
Kwa nini hawezi kuolewa?
Ndoa nayo ni elimu. Yaani ndoa ni elimu tosha. Kama elimu ilimshinda, ataweza ndoa? Mimi yule dada alinitukana sana. Na let's say nimwambie kwamba mimi niliongea ukweli. Unajua siku zote ukiongea ukweli, mtu lazima apanic. Kwa sababu umeongea ukweli. Lakini ningeongea uongo, asingehangaika na mimi. Lakini kwa sababu kitu kilimgusa na ni cha ukweli, that's why amepanic. Alafu nimwambie kitu ambacho kimembadilisha maisha yake. Mbona sasa hivi hizo mitumba havai? Yaani hey, huyu dada na ule na ile mwili wake na ile gym anaofanya. I say nitamwangusha, nitampiga ule uso wote, si utakuwaje? Yaani hata hamna mtu atamfahamu, atamgundua baada ya hapo. Yeah.
Kajala anamweza ndugu yangu.
Ana kitu gani yule dada? Hanizidi uzuri. Hanizidi shape. Hanizidi kuvaa. Umri wake umeenda, mtu mzima sana. Hana nguvu. Mimi naye tukiweka ulingoni, yaani achukue hata nusu round achukui.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwenu nyie ambao mmeendelea kutusupport kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory, lakini pia kwa kutufollow pia page yetu ya Instagram ya Carrymastory TV 2. Mnatisha sana na mimi sitaacha kuwashukuru, au sio? Bana, leo ni siku nyingine na leo nimepata nafasi ya kukutana na mwanadada mrembo. Wengi najua mnamfahamu mwanadada huyu. Yeye ni msanii lakini pia ni muigizaji. Nakumbuka last time aliniambia yeye anaacha kabisa kuigiza na ameacha kwa sababu hawampi ile pesa au hawamlipi ile pesa ambayo yeye anahitaji. Lakini kitu chingine nilichokipata huko juu kwa juu, naambiwa amebadilisha dini. Na huu utaratibu watu kubadilisha dini sasa hivi umekuwa mkubwa sana, kwa sababu pia nimeona mwanadada mdogo kabisa, mtoto wa mtu maarufu hapa nyumbani Tanzania, Paula, naye amebadilisha dini, sasa hivi anaitwa Mrs. Fulani. So ni mengi sana ambayo yanaendelea. Leo niko na AGGYBABY, tutapiga naye story nyingi sana. AGGYBABY, mambo?
Poa.
Mzima? Naona unazidi kupendeza mashallah.
Ah, kawaida yangu. Yeah.
Kawaida yako.
Yeah.
Sawa, mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Juzi kati niliona umeposti Aira, nikaa najiuliza hii Aira ni nini? Niambie kuhusiana na hii.
Ni jina. Yeah.
Waambia wananiambia umebadilisha hadi dini.
Mimi? Hapana, niandika tu Aira kwa sababu ni jina nalipenda. Yeah. Lakini sijabadilisha dini, no.
Ndio ananiambia Aggy atakuwa anataka kuolewa na Muislamu na nini, ndio maana akaona abadilishe dini na lile jina ambalo liandika ndio jina lako la Kiislamu. Naambiwa, lakini naombea.
Sijui, unajua watu wengi wananihusisha sana na meneja wangu. Yeah, lakini si kweli. Mimi nimeamua tu kujiita jina hilo Aira kwa sababu nalipenda. Lakini halihusiani na swala lolote la upande wa dini. Yeah.
Meneja yako ni Muislamu eh?
Anaitwa Jamaldin.
Kwa Jamaldin tukaona tu change na jina tumfuate meneja.
Meneja ni meneja. Lakini sijui ninavyokuwa naye hivi, naenda naye kila sehemu watu wanaona wivu. Mimi sielewi. Wananihusisha naye sana, lakini meneja ni mtu ambaye yuko kivyake na mimi niko kivyangu. Tunafanya kazi. Yeah.
Tuongee, meneja anajua sasa hivi hatusikii na wala hawezi kuiona. Hii sio mtu akufuatilia sana hizi interview. Ni kweli unatoka na meneja?
Mimi?
Ni siri yetu sasa mimi na wewe.
Mimi sitoki na meneja. Natoka na mtu ambaye nafanya naye kazi.
Diamond anatoka na Zuchu.
Diamond. Lakini mimi ni mwanamke, Diamond ni mwanaume. Unajua mwanaume anaweza kutoka na mtu yoyote yule, mwanamke yoyote yule. Lakini mimi ni mwanamke, unajua siwezi kutembea na meneja yangu. Ngaja ni handsome, lakini siwezi kutembea naye.
Au ana vigezo?
Mzuri, handsome, ukitembea naye anavutia, lakini kwa upande wangu mimi namuona bado ana hela ya kunipa. Yeah.
Wewe ni vitu gani vitatu unaviangalia kwa mwanaume ambaye unataka kudate naye?
Cha kwanza pesa. Yaani hiyo ndo first thing. Nataka pesa. Mimi nataka mwanaume ambaye atanipa pesa ninazozihitaji. Kwa sababu mimi mwenyewe nina pesa. Kwa hiyo siwezi kuolewa na mtu ambaye hana pesa. Yeah.
Cha pili?
Cha pili, aweze kunifanyia zile duty zangu. Ya mfano labda natoka kazini nimechoka. Mtu anivulie viatu, anifulie nguo. Siku nyingine ananiambia baby nakupikia wewe. Yaani ndio vitu ambavyo mimi navipenda.
Yeah.
Malizia cha tatu afu nitarudi kwenye hiki cha pili.
Cha tatu, unajua sisi wanawake wengi tunaambiwa wanawake ndio tunataka tuwafulie nguo za ndani wanaume. Lakini mimi nataka yule mwanaume atakanifulia nguo zangu za ndani. Yeah.
Huyu mtu ambaye anakutazama sasa hivi au mtu ambaye anataka kuapproach na amekusikia hapo anasema kuwa wewe unataka mwanaume ambaye atakuwa anakuvua viatu au anakufulia nguo za ndani, wewe atakimbia na nini?
Nani?
Mwanaume kama alikuwa anapenda kukutongoza, tajiri,
Hawezi kunikimbia. Kwa sababu vile vitu ambavyo wanaume wengi hawafanyi kwa wanawake zao. Kwa hiyo mimi nitakuwa na mwanamke mmoja special sana. Yeah, kwa hiyo hawezi kukimbia. Ataona ni mwanamke wa tofauti. Yeah.
kufua, wewe utakuwa unafua au ufui?
Mimi siwezi kufua. Yeye ndo anifulie mimi, sio mimi nifulie yeye, hapana. Yeah, na sio nguo za kawaida kwa sababu nguo za kawaida mimi huwa sibadilishi sana. Huwa nikivaa natupa. Lakini nguo za ndani mara nyingi natupa kwa sababu sina mtu wa kunifulia. Lakini nikipata mtu wa kunifulia basi nitakuwa na stiki nazo kwa sababu atakuwa ananifulia. Yeah.
Wewe unatupa nguo kwa?
Exactly. Mimi sina muda wa kufua na kazi nyingi na mambo mengi.
Nguo za ndani ukivaa, ukivua unatupa.
Natupa kwa sababu sina mtu wa kunifulia. Yeah.
Unataka mtu akukufulia wewe mpenzi wako.
Exactly. Sitaki mtu mwingine. Nataka mpenzi wangu ndo anifulie nguo zangu za ndani. Yeah.
Ndio maana umebadilisha dini.
Ah, hilo halihusiani. Hilo halihusiani. Yeah. Hilo
Huyu mwanaume ambaye anaweza kukidhi vitu ambavyo unavitaka na amekwambia ubadilishe dini ili afanye hivyo vitu, yuko tayari inaonyesha.
Hapana, lakini akitokea akinifanyia hivyo hata akibadilisha dini sio mbaya. Yeah. Yeah.
Sasa hivi tulishazoea zamani au kipindi cha nyuma kuwa ikitokea mahusiano ya watu wawili, mmoja kama Mkristo, mmoja kama Muislamu, basi mara nyingi mwanamke ndio huwa anabadilisha. Lakini imebadilika sasa, tunaona Barnaba juzi amebadilisha dini, amekuwa Muislamu. Kwako ile unaionaje?
Mimi naiona sio sawa. Kwa sababu hata kwenye maandiko anasema mwanaume ni kichwa. Iweje yeye anakubali kuwa mkia? Yeah, yani sio sawa. Anatakiwa mwanamke ndio abadilishe dini kwa ajili ya mume wake. Lakini kama mwanaume kubadilisha dini kwa ajili ya mwanamke, means hiyo mwanamke hawezi kuheshimu. Yeah.
Barnaba amekosea.
Ah, sitaki kusema kama amekosea, sijui makubaliano yao yakoje, lakini sio sawa kwa upande kwa mimi kwa Barnaba ninavyomfahamu, kile kitu amekosea, sio sawa. Anatakiwa yule dada ndo amfuate Barnaba ili kuwe na heshima na ile definition ya kusema mwanaume ni kichwa. Yeah.
Kwa hivyo ambavyo anasema, nataka kuniambia kuwa Barnaba labda yeye ndo atakuwa anaendeshwa na mwanamke na nini?
Inawezekana. Yeah, kwa sababu huwezi badilisha dini kufuata mwanamke, lazima kuna kitu nyuma. Yeah.
Huwezi kubadilisha, huwezi kumconvince mume wako akabadilisha dini kwa ajili yako.
Hapana, mimi kwa upande wangu mimi hata kama ananifanyia kila kitu, lakini end of the day mimi nitabadilisha kwa ajili yake. Yeah.
Unatamani kuolewa ndoa ya Kiislamu?
Exactly. Napenda sana, napenda ndoa za Kiislamu sana. Yeah.
Unazipenda sana?
Kwa sababu ni ndoa ambazo hazina gharama, alafu ni ndoa ambazo zinaonyesha yani vitu vya ukweli, yani vile ukiolewa na Muislamu means like maisha yako yatakuwa ya dini, alafu pia huwa wanafuata mlolongo mzuri tofauti na ndoa za Kikristo. Yaani harusi lazima uandae milioni 200, milioni 300 ndio nimefanya harusi. Yeah, tofauti na Kiislamu unaweza kuolewa sasa hivi, kesho mkaachana, yaani hamna maumivu. Yeah.
Sawa, basi jana mdogo wetu mtoto wa mwigizaji mkubwa hapa Bongo aliolewa, sasa hivi ni Mrs. Ali, si mwingine ni Paula. Lakini pia niliona posti yako Insta story ukisema kuwa ndoa si nguo za mitumba na vitu kama hivyo. Kuolewa kwa Paula huwa hakufurahia, hakujapendezwa nao?
Unajua mi sioni kipya cha kuwazungumzia wale watu. Kwa sababu cha kwanza wale maisha yote ni kiki. Yaani elimu kiki, lifestyle kiki, ndoa kiki. Kwa hiyo maisha yao yote ni kiki. Hamna kipya. Kwa hiyo yule kuolewa kitu ambacho hakiwezekani cha kwanza. Yaani hakiwezekani na hakiwezi kutokea. Alafu cha pili unajua yani bora muombe Mungu sana akupe elimu upe ufahamu. Unajua usipokuwa umesoma kila kitu wewe maisha yako ni kiki, hauna kingine cha ziada unafanya. Yeah.
Kuna mbele Paula si ndoa ni kiki.
Hawezi kuolewa.
Kwa nini hawezi kuolewa?
Ndoa nayo ni elimu. Yaani ndoa ni elimu tosha. Kama elimu ilimshinda, ataweza ndoa? Anawezaje ndoa? Yeah. Yaani angeweza elimu na ndoa angeweza. Lakini hana elimu na ndoa hawezi kuiweza. Kwa hiyo ile pale ni kiki na maisha yote ni kiki. Hamna kipya. Yeah.
Sasa hivi anaitwa Mrs. Ali.
Yaani hiyo ni kivuli tu kiko pale cha jina. Yaani wameona da hawana kipya. Wameona bora tu watafute trending ya kufanya mjini. Hawana kitu kipya mjini, wanasaulika. Kwa mwisho wa siku ambao kutufanya trend yao kama ameolewa. Lakini hakuna cha ziada. Yeah.
Unadhani ile ni sawa kwa mama kumfanyia mtoto wake vile kama ni kiki kweli?
Sio sawa. Yaani sio sawa kabisa, ni kitu kimoja ambacho ni kibaya sana. Kwa sababu yule binti ni binti mdogo. Kuna mabinti ambao sasa hivi wako shule age moja na yule, wamesoma naye bado wanaendelea na shule. Alafu mama anamfanyia mtoto kiki ya kwamba eti ameolewa. Upotevu wa wanafunzi wengine. Wataona okay, kumbe mimi nasoma kwa ajili gani? Bora na mimi nikaolewa nishike hela, kwa sababu binti mdogo anaonyesha hela, ameshika hela. Ina maana apotosha jamii kwamba wale wenye age kama yake ni bora waache shule, watafute kama hivyo anavyotafuta yule binti, basi na wao wapate pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio sawa, alafu tena serikali yetu isifumbie macho kabisa hiki kitu. Wanatakiwa wafanye jambo. Yeah.
Sawa, nakumbuka last interview tulifanya ilienda viral sana, Kajala ilimfikia na ilimgusa na nikaona matusi ambayo mlikuwa mkitupiana kwenye mitandao ya kijamii na nini. Mmeishi wapi? Kajala labda alikutafuta kwenye inbox na kukupa maneno mengine tukiachana na yale ambayo tunaona kwenye Insta story.
Unajua mimi yule dada alinitukana sana. Na let's say nimwambie kwamba mimi niliongea ukweli. Unajua siku zote ukiongea ukweli mtu lazima apanic. Kwa sababu umeongea ukweli. Lakini ningeongea uongo asingehangaika na mimi. Lakini kwa sababu kitu kilimgusa na ni cha ukweli, that's why amepanic. Alafu nimwambie kitu ambacho kimembadilisha maisha yake. Mbona sasa hivi hizo mitumba havai? Kwa hiyo ile ni message ambayo yeye mwenyewe kwanza imekaa kwenye nafsi yake na yeye mwenyewe kaifanyia kazi. Kwa hiyo ni ushauri ambao nimempa mzuri sana. Itakiwa mimi anipe hata zawadi kwa ule ushauri niliompa. Nimempa ushauri mzuri sana na ni mkubwa, ingawa yeye alipanic. Lakini nimembadilishia maisha. Yeah.
Mtoto naye akakuchangia.
Si ndio anasemaje? Elimu ni kitu kizuri. Kwa sababu mtoto kama yule inawezekana anachanganya hata mitumba kwenye nani, kwenye duka lake. Kwa sababu yeye mwenyewe pia kwa nini alipanic? Alafu mtoto ana duka, anatoa nguo si Uturuki wapi, lakini mama anavaa mitumba. Kwa hiyo tuelewe nini? Kwa hiyo zile hasira na maana kuna kitu cha ukweli kiko ndani yake, ndio maana walipanic. Yeah.
Design kama watu wengi sana waliongelea swala hadi Nifa naye aliingilia kidesign kama ilimchoma na nini. Kuna vitu aliandika pale. Nifa na wewe na Nifa mna ukaribu labda mshakuongea?
Nifa ndo nani huyo?
Nifa ni mfanyabiashara wa nguo naye.
Mimi simjui mtu kama huyo. Wala sijawahi kusikia hilo jina. Yeah.
Nifa alikelekwa na kile ambacho ulikisema kuhusiana na Kajala.
Mtu wa hivyo mimi simjui actually, lakini kama aliingilia basi inawezekana na yeye ana kitu. Huyo anafanya nini kwanza huyu dada?
Ni mfanyabiashara.
Wa nini?
Anauza vitu vingi sana, nguo, maduveti na nini.
Okay. Kama ni nguo basi nguo zake zina walaki. Inawezekana na yeye anachanganya na mitumba. Kwa hiyo ndio maana nimeongea kitu ambacho na yeye kimemgusa, kwa sababu inawezekana nguo zake anachanganya na mitumba pia. Lakini anawaziba watu tu, anawadanganya. Lakini kama vitu vyako unauza ni OG, sio mtumba, huwezi kukereka na maneno uliyoyaongea. Yeah.
Sawa, majibu yako yamekaa vizuri, naweza nikasema hivyo. Kidizani kama hutaki mambo mengi na nini. Tunaona sasa hivi issue ya kutupiana maneno kwenye mitandao imekuwa kubwa sana, imefika mbali sasa hivi, imekuwa kama biashara, watu wanawekwa ulingoni na nini, wapigane, watu waingie walipie pesa, muingize pesa zenu. Ikitokea likawekwa pambano, wewe na Kajala mwingie kwenye ulingo, uko tayari?
Kabisa. Yaani hey, huyu dada na ule na ile mwili wake na ile gym anaofanya, I say nitamwangusha, nitampiga ule uso wote, si utakuwaje? Yaani hata hamna mtu atamfahamu, atamgundua baada ya hapo. Yeah.
Kajala unamweza ndugu yangu?
Ana kitu gani yule dada? Hanizidi uzuri, hanizidi shape, hanizidi kuvaa. Umri wake umeenda, mtu mzima sana, hana nguvu. Mimi naye tukiweka ulingoni, yani achukue hata nusu round achukui. Yani lazima nimpe ngumi ambayo hawezi kuisahau kwenye maisha yake toka azaliwe. Yeah.
Kajala huyu anabeba vyuma, anapiga push up.
Ya kusema yule pumzi hana. Zile sijui video anazowekea watu amia zinitishi. Lakini ukimwangalia hana pumzi. Yaani hana pumzi kabisa. Ni ile tu anatengeneza tumbo basi liishe, nguo za mtumba anazonunuaga zikae vizuri kwenye mwili. Lakini mimi na yeye yani hanifiki kwa lolote kabisa. Yani kwa lolote.
Uzuri ya kufikia.
Hanifikii uzuri, hanifikii shape, hanifikii umbo, hanifikii sura, hanifikii chochote kile. Yaani hata macho hanifikii. Mimi na macho mazuri kuliko yeye. Hanifikii chochote. Kwa hiyo pumzi yenyewe hana. Kwa hiyo mimi na yeye tukikaa pamoja anaweza akakimbia. Yeah.
Sawa, mimi nataka nisome comment za waja hapo chini waniambie kwa hiki ambacho umekiongea, comment zao ni zipi. Sawa, huko tuachane napo, tushamalizana napo, tunafunga kesi, tunasikilizia sasa kama nao wataongea na vitu kama hivyo. Ni msanii, ni mwigizaji pia. Mwigizaji niambia umeachana napo kabisa. Hawajaconvince labda urudi na nini?
Mimi nimeacha kwa sababu moja. Uigizaji sometimes ni kitu ambacho sikioni kama kina manufaa. Watu wanafanya sana kiki kuliko kufanya kazi. Na mimi sipendi kiki, mimi napenda kazi. Kwa hiyo utakuta ndo watu kama huyo dada, wao maisha yote ni kiki, mwanzo mwisho. Hata akienda kushoot sini moja ni kiki. Kwa hiyo hata mimi nikiingia kwenye uigizaji nikifanya kazi yangu serious nitaonekana nampenda kiki. Kwa hiyo maisha yangu nimeamua kuondoka huko. Sasa hivi nimedili only kwenye music. Yeah.
Sawa, na music hii tunatoa lini sasa kazi? Kwa sababu ni muda kidogo nadhani.
Management yangu iko vizuri actually. Na sasa hivi mimi sitoi tena nyimbo moja moja. Natoa album. Kwa hiyo iko ndani ya mipango. I think mwezi huu anytime kuanzia leo basi tutaachia albamu yetu na kutakuwa na listening party ambao lakini meneja wangu Jamaldini atatoa mlolongo mzima kwenye page yake. Yes.
Meneja kama anakuchelewesha hivi sio sababu ya au moja ya sababu ambayo inamfanya akucheleweshe cheleweshe kwa sababu umemkataa na nini?
Meneja.
Meneja yuko vizuri.
La sio niongee tu kweli. Unajua meneja wangu ni mkaka ambaye kabla tuanze kufanya kazi alishawahi nitongoza. Kabla hatuja kufanya kazi. Lakini yani baada ya mimi kumkataa ndipo tukaamua kuingia kwenye kazi. Kwa sometimes ana makusudi ananifanyaga, yani kuna time naanza kupanga kwamba mwezi wa kwanza tutatoa album. Alafu yeye akaniambia mara sijui nasafiri naenda wapi tusubiri mwezi wa 4. Na kwa sababu niko chini ya management na nimemlipa kwa sababu hiyo kazi. Kwa hiyo I have to wait. Yeah.
Uone anakukwamisha na nini?
Hapana. Nikiona hanifai naachana naye, natafuta meneja mwingine. Yeah.
Sawa, huyu meneja umemwekea mipaka labda kukupigia simu au ni muda wote anapiga simu?
Huyu meneja nimemwekea mipaka. Yeah, lakini mimi napenda kuamshwa asubuhi. Kwa hiyo lazima niamshe kwa sababu hiyo ni moja ya kazi yake. Kwa kila siku saa 11 ameniamsha, amehakikisha mimi nimeoga, amehakikisha nimefika sehemu ya mazoezi kwa sababu nafanya huwa nakimbia tu kuweka mwili wangu vizuri. Pia anahakikisha nimerudi nyumbani, ameniandalia nguo ya kuvaa, amenipasia na amehakikisha nimefika location. Kama naenda kushoot, kama ni muziki, kama naenda studio, anahakikisha nipo studio. Yeah.
Mbona meneja kama ana zile sifa zote za kuwa mume wako kama ambavyo ulizitaja mara ya kwanza? Ulisema unataka mwanaume ambaye atakufulia, atakufanyia vitu vyote. Unaona vitu ambavyo unavyosema meneja kama anavifanya basi ana deserve.
Hapana. Meneja
Meneja pia ni Muislamu na tumeshabadilisha dini.
bado sija get interested kwa meneja, bado kidogo. Ingawa ni mzuri anavutia, lakini bado sijamfikiria.
Basi sawa, hebu ongea na Watanzania ambao wanakutazama, una lipi la kuwaambia, plani zako, sababu mwaka bado mchanga, ndio kwanza tuko mwezi wa 3 sasa hivi. Ahadi zako ni nyingi sana, utekelezaji kama umekuwa sio mkubwa kama ambavyo tunategemea. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana, kwa nategemea makubwa, na mimi kuna wengi pia wanategemea hivyo. Una lipi la kuambia?
Napenda kuambia mashabiki zangu wote wanaofuatilia AGGYBABY, wasione kimya. Wasione kwamba AGGYBABY ametoa nyimbo, video bado, video iko tayari. Lakini management yangu ndio kidogo ina mipango mingi, imekuwa na mipango mingi sana. Lakini pia juzi juzi nimetoka kufanya collabo kubwa sana, msanii mkubwa sana from Nigeria. Yeah, kubwa sana. Let's say naweza kusema hiyo ndio kidogo imenichelewesha mimi kuendelea kuachia video kama ilivyopangwa. Lakini soon tunakuja na album. Yaani ni zawadi moja kubwa na nyimbo 12. Yes. Na kutakuwa na listening party na tutaalika watu wote ambao wanaotusupport, wanaotupenda. Sisi hatutakuwa wachoyo kwamba tutaalika tu watu fulani, no. Kila mtu ataparticipate kwa njia moja na nyingine. Lakini pia waendelee kumsupport AGGYBABY kwenye social media zangu, kwenye Instagram zangu, Facebook, Twitter, zote natumia AGGYBABY. Pia kwenye YouTube yangu, ya YouTube channel yangu inaitwa AGGYBABY. Wasiache kusubscribe. Vile vile wafuatilie nyimbo zangu, activist zangu nazozifanya zote nitakuwa nimeziweka pale. Kwa hiyo waendelee kunisupport hivi vile, nawapenda sana mashabiki wangu. Yeah.
Tukuita AGGYBABY au Aira sijui.
AGGYBABY.
Aira tunaiacha kwanza.
Aira ni jina ambalo nalipenda, lakini sijali, bado nalifikiria fikiria bado. Yeah.
Meneja amekupa muda kulifikiria.
Sio meneja. Meneja anahusiana na AGGYBABY. Hilo ni Aira ni jina lingine la pembeni.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako AGGYBABY.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.